Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu maisha ya mtu baada ya kuwa Mkristo. Maana mtu anaweza kuamini neno, anaweza kukiri na kubatizwa na akaingia katika kanisa, lakini akabaki kuwa mtu yule yule wa maisha ya zamani. Kwa sababu mtu anapokuwa Mkristo ndani ya moyo wake, inamlazimu ndani yake afanye mabadiliko ya ndani, afanye mabadiliko ya nje, afanye mabadiliko ya tabia, afanye mabadiliko ya kuishi. Anapokuwa amefanya mabadiliko, ndipo tunajua mtu huyu kweli ameamua kuwa Mkristo na mtu wa Mungu katika maisha yake. Neno limemwingia, hajashawishiwa na kitu alichokiona kanisani, bali ameingia kwa sababu moyo wake umeamua kutubu na kumwamini Kristo. Maisha haya ambayo anatakiwa kuishi Mkristo baada ya kuamini na kuwa Mkristo, asibaki kwenye tabia za zamani. Maana watu wengi wanapoingia katika Ukristo wanabaki kuishi maisha ambayo walikuwa wanaishi zamani kabla hawajawa Wakristo. Sasa hawajawa tofauti kati ya waamini na wasioamini kwa maisha ambayo wamekuwa wakiyaishi. Maisha hayo ambayo nimeyaona kwa machache, mambo saba ambayo nimeyatazama ambayo anatakiwa mtu kuyaishi katika maisha yake baada ya kufanyika kuwa Mkristo. Kwanza, namba moja, lazima aishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Hapa kwenye mtu baada ya kuamini lazima aishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu, yanayokataa dhambi. Hebu tuangalie katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 52 na mstari wa 11. Biblia inasema, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kilicho kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Mtu anapoamini anakuwa amechukua chombo cha Bwana. Maana mtu anapobatizwa, Biblia inasema humpokea Roho Mtakatifu anapoingia katika maji. Maanake anapoamini na kumwamini Kristo, Roho Mtakatifu huishi ndani yake. Maanake tayari huyu amebeba chombo cha Bwana. Maanake amelisikia neno, amelikubali, limekaa ndani yake. Neno la Mungu ni chombo cha Mungu. Sasa anasema iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Kwa hiyo lazima aishi maisha safi ya kumpendeza Mungu yanayokataa dhambi. Lakini akikaa kwenye maisha ya dhambi, mtu huyu hawezi kuwa mtu aliyeokoka, hata kama anahudhuria ibada, hata kama anaomba maombi ya muda mrefu, hata kama ni mtu anayehudhuria ibada za kila aina, na hata kama ni mwana maombi mzuri. Lakini lazima awe mwana maombi, lakini pia aishi maisha yanayompendeza Mungu. Pia kuna Wakorinto sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, unaweza ukasoma hapo. Lakini pia kuna Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 1, unaweza ukasoma hapo. Lakini jambo la pili nililotazama ambalo na Biblia inasema anapaswa kuishi maisha ya bila adui yoyote moyoni mwake. Yaani asimfanye mtu yoyote kuwa adui yake. Hatakiwi kumfanya mtu yoyote kuwa adui yake katika maisha ya huyu mtu baada ya kuamini. Tuone katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 44 mpaka 45. Mathayo sura ile ya 5. Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 44 mpaka 45 umeandikwa ya kwamba sura ya 5 mstari wa 44 mpaka 45 anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Anasema ili mpate kuwa wana, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua waovu na wasio haki. Maana yake kwamba tunapokuwa kuwapenda adui zetu, tukawapenda wale wanaotuchukia, Biblia inasema tutakuwa wana wa Mungu. Kwa mtu ili afanyike mwana wa Mungu lazima ajue kusamehe, ajue kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Jambo hili la pili tulilosoma kwamba manake ili mtu awe mwana wa Baba, awe mwana wa Mungu, lazima awasamehe adui zake, yani asiwe na adui yeye moyoni mwake.
Lakini unaweza kusoma Luka sura ya 6 mstari wa 27 mpaka 29, lakini pia unaweza kusoma Luka sura ya 6 mstari wa 35 mpaka 36. Ni mambo machache ndugu yangu ambayo napenda tukumbushane ili kwamba tunapoishi maisha ya Ukristo wa kweli tunatakiwa kujitofautisha kati ya watu walioamini na ambao hawajaamini. Jambo la tatu, anapaswa kumsamehe mtu yoyote bila kujali amemkosea nini. Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26. Marko sura ya 11, kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari ule wa 25 mpaka 26 anasema, imeandikwa ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa mtu akishindwa kusamehe waliomkosea, akaendelea kuishi na maadui ndani ya moyo wake, maanake kwamba Mungu naye hatamsamehe madhambi yake, hatamsamehe makosa yake. Kwa maana hiyo kwamba na yeye ataingia katika jehanamu kwa sababu hakusamehewa dhambi zake. Ukristo tu sio kujiunga kwenye kikundi. Ukristo ni kuingia katika kumtafuta Mungu na kujitofautisha kati ya kundi fulani na wewe. Uwe mtu wa tofauti uliobeba kitu ndani yako. Maanake mtu unapokuwa tofauti, unakuwa mtu mwenye nia ndani uliyeamua kumtafuta Mungu kwa nia na kujiepusha na baadhi ya mambo yanaweza kukutenga na uso wa Mungu. Kwa hiyo katika jambo hilo, lakini pia unaweza kusoma katika kitabu cha Rumi sura ya 12 mstari wa 14 na Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 24. Jambo la nne, anapaswa kufanya maombi bila kuchoka. Mtu huyu lazima afanye maombi bila kukosa. Thesalonike sura ya 5 mstari wa 17, kuna Yeremia 31 mstari wa 9, Danieli sura ya 9 mstari wa 3, mtawaona hawa watu. Efeso sura ya 6 mstari wa 18 na Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Ukisoma hapo utaweza kuelewa namna ya mtu kuomba kwa bidii. Jambo la tano, anatakiwa kutubu anapomkosea Mungu au wanadamu bila kujali hali yake aliyemkosea. Watu wengi, mtu anapomkosea mtu mwingine ambaye anamuona ni dhaifu, hawezi kutubu kwake kwa sababu anajua hawezi kumsaidia kitu. Lakini Biblia inasema unapokuwa Mkristo, ukijua umemkosea mtu, haijalishi ni wa hali gani, unatakiwa kumsamehe. Unatakiwa kwenda kumuomba msamaha, haijalishi ana thamani au hana thamani yoyote, lakini unatakiwa kwenda na kumuomba msamaha ili kwamba wewe basi ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Jambo hili tunaweza tukaliona katika Isaya sura ya 57 mstari wa 15, tukasoma hapo. Kama una Biblia utafungua. Kuna Luka sura ya 17 mstari wa 3 mpaka wa 4, unaweza kusoma hapo. Kuna Korinto wa pili sura ya 7 mstari wa 9 unaweza mpaka wa 10 ukasoma hapo. Lakini kuna Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 unaweza ukasoma hapo, na sura ya 2 mstari wa 16 pia unaweza ukasoma kuhusiana na anatakiwa kutubu anapomkosea mtu au mwanadamu anapomkosea Mungu au mwanadamu bila kujali ni wa hali gani, ana maisha dhaifu kiasi gani, ni mtu mnyonge kiasi gani, wewe simama umtetee na kutoa msamaha wako kwake, kuomba kwa ajili ya makosa uliyomkosea. Lakini jambo la sita, anapaswa kuishi kwa kusaidia wahitaji uhitaji wao kwa kadri ya alicho nacho. Anapaswa kuwasaidia wahitaji mahitaji yao kwa kadri ya kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunatakiwa kuwasaidia wahitaji kwa kadri ya kile tulicho nacho, ili kwamba Mungu nasi apate kutupa baraka. Lazima tuwasaidie wahitaji, maana ndio maisha ya watu walioamini. Maana sisi tu mawakili wa Bwana. Kwa hiyo wakili wa Bwana anawakilisha watu wanapokosa kitu husema, Mungu naomba unisaidie. Unapojitokeza kutoa msaada, maana yake umemwakilisha Mungu kwa wakati huo. Mungu hatakusahau na wewe atakubariki kwa wakati wake. Tunaweza tukaona katika vitabu hivyo, anapopaswa kuishi, anapaswa kuwasaidia wahitaji uhitaji wao kwa kadiri ya alicho nacho.
Unaweza ukasoma Luka sura ya 6 mstari wa 30 mpaka 31, lakini pia unaweza ukasoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, alafu unaweza ukasoma Ayubu sura ya 30 mstari wa 25, lakini pia unaweza ukasoma Mithali sura ya 19 mstari wa 17, anasema humkopesha Bwana. Mtu anapompa maskini kitu, unapomsaidia, manake unakuwa unamkopesha Mungu awe na wazo juu yako. Lakini pia kuna Mithali sura ya 14 mstari wa 31 hadi 30, sura ya 14 mstari wa 31, lakini kuna 31 mstari wa 20, kuna Mathayo sura ya 5 mstari wa 42. Unaweza ukasoma vitabu hivyo ukaelewa kwamba unapaswa kuwasaidia wahitaji mahitaji yao. Lakini kuna jambo la saba, anapaswa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kila mahali sawasawa na agizo la Yesu katika Marko sura ya 16 mstari wa 15. Hayo ni mambo machache ambayo nimeyatazama, ambayo ningependa kukukumbusha kwamba Ukristo sio tu mtu ukatoka hapa ulipo ukajiunga na kundi fulani kana kwamba ni kikundi cha kikoba au vikundi vyovyote. Ukristo ni maisha mengine ya mabadiliko ambayo mtu lazima yaonyeshe. Manake mtu unapomtazama anapoonekana kwenye maisha ya kawaida ya mwili, lakini lazima awe na mabadiliko pia katika maisha ya kiroho, awe na mabadiliko pia katika maisha ya kimwili. Manake maisha ya kimwili kivipi? Kuanzia vinywa vyake kusema, kuanzia mawazo yake, anasema nyinyi mnapaswa kuwaza tu yaliyo mema, lakini sio kuwaza hata yaliyo mabaya. Manake mabaya tukiyawaza, hata kwa kuwaza tu Mungu hujua tumetenda dhambi. Hasa Biblia inatukumbusha kwamba tunapaswa kuishi maisha mengine baada ya kukubali kuwa Wakristo. Tusiridhike na kuingia kwenye dini na mchungaji akakufahamu, isipokuwa tafuta badiliko ambalo linaweza likasababisha ukapata nafasi katika uzima wa Mungu. Manake mbinguni Mungu haangalii kundi la watu, anaangalia mtu mmoja ambavyo amemtafuta kwa bidii, manake ambavyo anamtendea mapenzi yake, ambavyo anaishi kwenye misimamo ya Mungu, ndiyo Mungu humtazama mtu wa namna hiyo. Kwa leo mambo machache nimeona tukumbushane kwamba yanaweza kutusaidia, yanaweza kutufanya tukaishi maisha ya utakatifu, tukaishi maisha ya kuwasaidia wahitaji, tukaishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukaishi maisha matakatifu ambayo yakasababisha tukawa tofauti, kwamba wao watutazamapo wanaona hatuendi kama wao waende navyo. Manake wao huenenda katika maovu, lakini sisi tugeuke tutazame yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni apate kuyabariki maneno yake sawasawa na mapenzi yake, na Mungu awabariki.